Imechomoza sana, ina maana kuna sehemu kuna shida, na nipende kusema tu kwamba wilaya ya Momba ipo mpakani. 75 if not from 65 to 75% of on transit goods Tanzania hii zinapita Tunduma. Kwa hiyo tuna expect TRA kwa maana ya forodha na DRD kwa maana ya mapato ya ndani, mfanye kazi zenu kwa umakini unaotakiwa. Customs kwa maana ya forodha pale Tunduma ndio kioo, ndio first entry, ndio step in ukifika pale ya Tanzania. Kwa hiyo huduma yoyote ambayo inatolewa pale pamoja na taasisi zote zinazofanya kazi pale OSBP, kuanzia customer care, kuanzia namna ambavyo tunahandle watu wanaoingia pale, inatakiwa kuimarisha sana sana mahusiano mazuri na tunaowahudumia, kwa sababu mtu anayetoka nchi za kusini mwa Afrika akianza kufika Tunduma akakutana na kauli zisizokuwa sahihi, akikutana na huduma isiyo sahihi, akikutana na kitu ambacho alitegemea kwamba kisinge, yani kisichukue muda mrefu au kinachukua muda mrefu, una imply system nzima kwamba inafanya hivi, which sometimes is wrong. Pengine ni wewe tu mtu mmoja ambaye unaweza ukasababisha matatizo yakaonekana ya nchi nzima. Na mara nyingi na wote mnafuatilia, Mheshimiwa Rais amekuwa akihitaji sana Tunduma, na amekuwa akiutaja kwamba katika mipaka ambayo ni Tunduma. Sasa najua watu aliyekuwepo hayupo, yupo mwingine. Naomba upelekee salamu hizi kwamba tunatakiwa kuibadilisha kabisa kabisa mfumo mzima wa ufanyaji kazi katika forodha ya Tunduma. Tunasema hivyo kwa maslahi mapana ya nchi. Kwa hiyo watumishi wa TRA wote, customs na domestic, mnatakiwa kubadilika. Ninyi ni watoa huduma, pamoja na kwamba mnajiita mamlaka, ninyi ni watoa huduma. Toeni huduma zinazostahili kwa wafanya biashara hao ambao leo tupo nao hapa. Malalamiko ni mengi dhidi yenu, yafanyieni kazi. Yale ambayo yanatakiwa kuyafanyia kazi on the spot yatekelezeni. Yale yanatakiwa kwenda mbele kwa maana ya viongozi wa juu pelekeni. Naamini nyinyi mna mfumo mzuri sana wa kuwasiliana. Za kiforodha zifuatwe sawa, lakini wananchi hawa wapewe elimu kabla ya kuhukumiwa. Serikali yoyote haiwezi kuendeshwa bila kodi. Halmashauri haiwezi kwenda bila mapato. Nchi haiwezi kwenda bila mapato. Na kwa jinsi ambavyo tunakwenda tunaenda mwishoni mwa mwaka, tunategemea kwamba watu sasa wataanza kufanyiwa assessment upya na vitu kama vile. Tuwatumie watu wa TRA na TRA tuweni ushirikiano kwa wafanya biashara ili wapatiwe kodi inayostahili, ili Tunduma iwe sehemu au Momba iwe sehemu salama ya kufanyia biashara. Wafanya biashara na wadau wote waliokuwa hapa kwenye baraza hili, kwenye kongamano hili, kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kuwa inaboresha kila siku na kuondoa hizi kero ndogo ndogo zinazowakabili wafanyabiashara, ili kuhakikisha kwamba mfanyabiashara na mwekezaji anaona Tanzania ni sehemu nzuri ya kuwekeza, ni sehemu nzuri ya kufanya biashara na sehemu nzuri ya kuishi. Na ndio maana baadhi ya watu nimesikia kuna wengine wanakaa lakini anaishi huko, maana ni sehemu nzuri ya kuishi.
Maanake kuna amani na kuna kila kitu chake. Kwa hiyo maana kama ni mazingira tu ya biashara ndio yanamfanya aende kule, lazima na sisi tuyabadilishe ili yaendane sawa sawa. Na niwaambie tu, mabaraza haya sasa hivi yana nguvu kweli kweli. TCCIA endelee kuwa tunahamasisha watu wanafanya biashara, wao wanahudhuria mambo haya. Na niwaambie tu watu wa NIDA wafanye haraka sasa michakato hii ya namna watu wapate vitambulisho vyao, na kama kuna sehemu ambayo sisi tunahitaji sana vitambulisho ni huku katika wilaya yetu ya Momba, kwa maana ya mpakani, ili watu tuwajue Tanzania ni yupi na mwingine ni yupi. Lakini vile vile niwaambie muwe makini katika kuvitoa. Huku ni sehemu ambayo tunatakiwa kupata sana utaratibu na kuhakikisha kwamba hatukosei. Kwa vitambulisho ni vitu vya muhimu sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.